Sasa unaona huyu jamaa, mimi nilikwambia tu, wewe unafikiria ati hii ni Nairobi. Ati kidogo kidogo hivi unaingia kwa kisima, unafanya nini?
Nikwambia wachange kierere usikii.
Unafikiria ni Nairobi?
Na sasa Guks angejua.
Ni swimming pool.
Ati swimming pool.
Hizi swimming pool.
Swimming pool
Kai anko.
Swimming pool yenye imeomoka.
Kai mwinu hapo.
Ati imeomoka.
Mwinue hapo kabla Guks akuje.
Uone
Mwinue kabla Guks akuje.
Uone je simentiwa.
Muone tumtoe kamba kabla Guks akuje.
Hawa watoto wa Nairobi hawa. Wanatoka tu Nairobi na hiyo shamba yake. Ati ni swimming pool.
Maji imeisha kwa tumbo.
Swimming pool konde.
Maji imeisha kwa tumbo. Kwa sawa hadi ndio huyo Guks.
Kando huyo bana.
Kai tamwambia nini?
Unafikiri ni swimming pool konde?
Wewe ati alifanya namna gani?
Aliingia kuogelea kwa swimming pool.
Alianguka kwa maji puf, akidhani ni swimming pool kwa Nairobi.
Si nilikwambia watu wanatoka Nairobi wakidhani watu wanakuja huku Ram starehe.
Huyu ni kazi yako huko unaniambia ni Mtiso. Kwani huwezi kuambia huyu sio swimming pool?
Yeye mwenyewe aliamua kuruka ndani. Ningemshikilia siruke. Alisema hii ni swimming pool konde. Na mshikilia huyu mwenzake hapa ndio anamwambia, "Oh, ruka, ruka." Hata yeye karibu aruke.
Mimi sikumwambia.
Hata yeye karibu aruke pia yeye. Ni vile tu bahati tu mmoja aliruka tu.
Swimming pool.
Hii sio swimming pool. Hapa si Nairobi na nilikuwa nakwambia.
Swimming pool konde.
Imesimentiwa ka swimming pool.
Ah, mwana chena. Sasa wewe unanipatia aibu. Sasa ningeambiaje mama yako Nairobi umekuja nyumbani ukaanguka kwa maji? Hii ni aibu gani mnapenda kuniweka? Ametapika maji yote kutoka kwa tumbo.
Sijui hata.
Na nyinyi mnamwangalia tu.
Hapana, Guka si ndo aliingia kwa kisima akisema ati hiyo ni swimming pool. Mimi nilikuwa nimemkataza.
Wewe juzi umepanda kwa miti ukaumia mkono. Nyinyi mnatoka Nairobi mnakuja huku. Sisi wazazi wa wazazi wenu badala tuwachunge vizuri tunaonekana kama tunawachunga vibaya. Wacha kudansi wewe naye. Nitakuweka kofi.
Guka. Hautaambia mama?
Si lazima nimwambie ndiye atume pesa. Si hata dada yako ya karibu amwambie. Nyinyi mko na simu, hata mimi sina simu.
Turudi kwetu.
Hebu kohoa. Chota maji twende.
Achana watu ati swimming pool dogo.
Amka amka kuka.
Umesikia vitamu?
Gwa kwanza akiamka abebe hizo mitungi zote.
Hawezi.
Hiyo ni kitu amejitakia.
Hapana, alikuwa anafikiria ni swimming pool.
Ati swimming pool. Oh.
Mzee, ama tumruhusu aingie hapa ndani tena.
Wewe ni mjinga sana wewe Mtiso. Baba yako amekuja amekutupa hapa nyumbani, nimekulea umefika kiwango hiyo, unajua kuchota maji. Unataka kazi yako kutoka Nairobi akuje tena anguka kwa kisima.
Wewe kuja ingia ndani tena, kwani umesikia ni starehe. Hiyo maji ni tamu.
Twende nyumbani, twende.
Unamwambia pole. Hey.
Sasa ameanguka kwa kisima. Anafikiria ni swimming pool.
Hiyo siku Hiyo siku nyingine utampata kwa
Hii ni ushago. Nyinyi mmekuja Christmas, Christmas imeisha. Mmekuja mwaka mpya, mwaka mpya ndio hii imeisha. Mnataka mtoto wenyewe akufe. Na ni mtoto wa mtoto yangu. Chota maji twende.
Mzee, ama tufanye hivi, tumweke maji kwa basin. Tukimweka maji kwa basin,
Taka mechi, chota maji.
Mzee na wewe.
Na wewe pia uwezi ukaambia kazini yako hii maji mtu anaweza anguka ndani.
Kwani hana akili? Anaambiwa kwani Kwani hana akili?
uwezi ukamwambia?